Heshima tuweze kukaribisha baba yetu. Karibu sana baba yetu. Shangwe na vigelegele na makofi mazuri. Shangwe na vigelegele na kwa baba mbele. Shangwe, shangwe, shangwe.
Haya, haya, asifiwe Yesu. Hamjambo? Asante. Wow, nimebarikiwa. Cha kwanza nimebarikiwa na wewe kufika kanisani. Cha pili nakupenda sana. Cha tatu nataka ubarikiwe. Cha nne cha wote waliokuhudumia siku ya leo. Amen. Ukimwona ongei roho yake ina wivu. Mwambie mpaka aongee. Kanisa lote twasema leo. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Haleluya. Haleluya. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Wapi shangwe? Haya. Amen. Furaha kubwa mno. Yes. Amen. Unajua kwako itafute. Wewe nawe. Hebu njoo. Hizo ni ngoja. Kuna kati ya furaha na wivu.
Inuka kwa sababu yako. Wewe ni kijana. Sawa? Wewe ni kijana? Maandiko anasema kijana ni nguvu. Na Mungu ameanza kutumia nguvu zake kwako. Linda hilo kanisa. Linda hilo hekalu. Amen. Mungu akuzidishie. Na neema ya Bwana iwe juu yako. Haya ndiyo matunda ninayoyafurahikia katika kanisa hili. Na ninakuombea Mungu akaweze kukutumia siku zote. Mungu akuepushie na kila sheri zote na kila ubaya wote. Amen. Haya. Hiyo ni ya baba. Haya. Amen. Haya, haya, haya. Ukisikia baba anafurahi akizaa mtoto mwenye heshima na mwenye kutumika, hii ndio furaha. Amen. Lakini mwenye wivu huyu hata mpenda. Na unajua leo nilikuwa ninazungumzia asubuhi, tumeanza na neno. Kulikuwa na watu wangapi? Mwingine akajikweza, mwingine. Mungu aendelee kukutumia. Amen. Mimi kwanza ninafurahi sana maana kanisa hili limekuwa la baraka kwa watu wengi. Before niendelee na kila kitu, sababu kuna ndugu yetu mmoja alitoka mbali sana, na vile alivyotendewa aliona ni vizuri akuje na baraka ambayo, hebu nileteni ile mbuzi yangu katika madhabahu. Sawa, ngoja, ngoja, ngoja. Hebu kuja baba, kuja, kuja. Kuja. Unajua ukisimama hutasikia vizuri. Heri ukae alafu ndio usimame baadaye. Mimi hata nilikuwa nimemsahau. Hebu baba, kwa majina kamili unaitwa? Mbona mnamubania mic? Haiongei. Washwa. Ngoja. Mbuzi wa madhabahuni leo. Ngoja, ngoja, ngoja. Kuna wenzako hapa? Kuna mbuzi wengine hapa? Haleluya! Wow. Hebu niseme hivi baba, ulifikiria nini mpaka ukatuletea mbuzi? Mbuzi bwana, tena jamaa la nguvu. We baba we, habari yako? Bwana Yesu asifiwe. Hii haiongei. Bwana Yesu asifiwe. Inaongeza sauti, inaongea sasa. Karibu ndugu yangu, kwa majina kamili wapatie habari hapo.
Kwa majina kamili naitwa William Mole.
William Mole.
Mole.
Karibu sana William. Ilikuwaje William mpaka ukatuletea hii? Hebu maana nakumbuka ulinipigia simu na ukaniambia baba, ninataka kufika kanisani na kuna zawadi yako nataka kuileta. Ilikuwaje mpaka ukaamua kuniletea zawadi? Hebu niondoleeni ama nivunje. Yaani wewe unaona Mungu anatenda. Weka kutubania maiki bana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Yes.
Mimi nakumbuka nilikuja hapa, nililetwa na shemegi yangu.
Ndio.
Ulikuwa mwezi wa 9 kuelekea mwezi wa 10. Na nilikuja hapa nikiwa Nilikuwa na shida ambayo hata nilisimama kwa madhabahu na nikajieleza nikasema, kama kusema ule kweli, kama si msaada wenu.
Mimi naomba nikumbushe hiyo shida, maana naombea wengi wenye shida. Hata hapa kuna wengine wanasema baba akimaliza yeye mimi.
Kwa kweli, kwanza nimekataliwa pale nyumbani, si baba si ndugu zangu, mimi ni wa mwisho kwetu kuzaliwa,
Kitinga mimba.
Nikitinda mimba.
Oh, ni kitinga ama ni kitinda?
Ni kitinda.
Sisi hatukusoma.
Sasa mimi ni mwalimu, nilisoma. Katika familia yetu tulizaliwa 12 na mimi ndo nilibahatika kusoma peke yangu.
Yaani kabila 12 za Israeli. 12. Alafu akakataliwa na haya
Sasa nilipoweza kusoma, kwanza kuna kipindi baba ambaye ni mzazi wangu mimi, kuna siku alijiingiza tu kwa mambo yake, sitakuwa na yafafanua sana maana ni chaguo lake, lakini kusema kweli alikuwa akinitumia mimi kuhesabu hizo pesa zote ambazo alikuwa nazo.
mzazi, Nimekumbuka. Si unaona sasa? Ndio yule. Tika. Tika. Haya.
Basi sikuwa na hesabu kwa sababu nilikuwa napenda, bali kuna nguvu za giza wakati akiwa kule Ukunda, mimi nikiwa form 3 Taru Secondary School, alikuja akanikalisha chini. Hapo alikuwa tayari na mamilioni ya pesa. Akanambia, mtoto wangu, acha leo nikuague ama nikugange ili hata waovu wasikuone. Sasa kwa sababu nilikuwa sijakuwa na kule kumpenda Mungu, tuseme nilikuwa sijaokoka.
Ulikuwa hujielewi.
Niliketi nikaaguliwa, nami kuanzia kipindi hicho nilikuwa ni mtoto wa baba ambaye napendwa, lakini saa hii hivi niongeapo hata chakula changu baba hali.
Lakini ngoja wewe siwe na tutakosana. Siwe na haraka, ngoja tusikie utamu. Unafikiri mbuzi kutukanyaga hapa ni rahisi? Umekuja kutana na somo yako. Kwani kuna kondoo hapa? Hebu nione mikono ya kondoo. Mbuzi. Me. Tuendelee baba.
Sasa alipokuwa akinitumia vile, kwa kweli wale wengine hata wale ndugu zangu wakubwa ni kama walikuwa wananionea wivu, maana mimi ndo nilikuwa napendwa na mzee na nilibahatika nikasoma mpaka nikafika college nikasomea diploma. Lakini sasa walikuwa wakinionea wivu kwa sababu ile pesa yenye nilikuwa napewa ilikuwa pesa nyingi, hata mimi mwenyewe nilijinunulia tu vitu bila kujua nanunua nini, maana kwa kweli nilikuwa siwezi kuimanage. Sasa kuna wakati nikaanza kumtambua Mungu. Sasa kila nikiokoka hivi, kuna kanisa kule kule kwa Kizingo Bible Church, nikaokoka, lakini mzee akasema, sasa wewe utafanya kazi na mimi ama utakuwa kila Jumapili wanitoroka toroka? Sasa
Sasa ilikuwa ni kazi gani hiyo ambayo Jumapili wewe unatoroka?
alikuwa hafafanui, yani ilikuwa
Oh, yani ni ile ya chini ya maji, hataki uelewe.
ikifika usiku anachukua mabox haya makato na ambayo yanapata sezi hii limejaa pesa, anasema tenganisha 50 50, 100 100, 500, 200, 1000.
Yaani sisi huwa tunatafuta pesa. Alafu wewe ndio unahesabu pesa zetu. Ehe, endelea. Hata kuna mwingine hapa anasema ama sisi ni
Sasa
Endelee.
Sasa ikafikia wakati nilipokuwa form 4 sasa, mama yangu akaaga ghafla.
Yes.
Lakini kabla mama yangu hajaaga, alinichukua kwa sababu mimi ndo nilikuwa kitinda mimba, akanipeleka mahali shambani. Akanambia, soma kwa bidii na ufanye mtihani wako wa mwisho kwa bidii, kwa sababu mimi nitakuacha na hiyo visiting day ijayo huko Tanga. Mimi sitakuja kuangalia, mwenye atakuja kukuangalia ni baba yako. Akatoka machozi, kisha pale alipolala hiyo jioni ndo kulipokuja sasa, alikuwa tayari ameaga, amekufa.
Wow.
Babangu alipigiwa simu akiwa hapa Ukunda. Pisa, alikuwa anafanya uganga wa kienyeji. Akapigiwa simu akaja na marafiki zake. Baada ya pale sasa, baba ni kama yule ndugu yetu mkubwa yule first born, walizaliwa mapacha. Akasema hapana, wewe baba ni mchawi. Maana huyu mama mbona ameaga ghafla. Basi ilikuwa vurugu pale nyumbani mpaka baba mwisho akapelekwa kwa Mwasamani. Na ni kweli kiapo kikaenda kikamshika na akaapa
Kitu. Wewe sema kitu. Alafu
akaapa mwenyewe na kinywa chake kuwa mimi ndo nilimuua mama yenu.
mmemkula. Nani wanataka wanaume wachawi hapa? Hebu inua mkono. Sasa wewe unajuaje uliye naye ni mchawi? Eh? Ulete kanisani. Kwa nini hataki kuja kanisani? Ha? Mbona hataki kuja kanisani? Wacha nimuombee. Wacha nimuombee. Wacha nimuombee. Wacha nimuombee. Na bahati tunarudia hapa. Ikifika huko. Angalia huyu naye. Endelee. Sinaona.
Sasa baada ya mamangu kuaga ndo akapelekwa huko, akaenda akashikwa,
Si unaona umepata kazi. Kuja hii fanya kazi za madhabahu. Kazi nzuri. Endelea.
akakiri kuwa ni kweli. Na hata katika hiyo barua ya huko kwa Mwasamani ilikuwa imeandikwa, na mwisho kulikuwa na ujumbe ambao ulikuwa umenigusa mimi. Nilichukua hiyo barua nikasoma, kwa sababu nakumbuka hapo mwanzo nimesema ndugu zangu wote hawakusoma. Akasema kuwa hata yule mtoto wangu wa mwisho huwa anamtumia kuhesabu pesa zangu, lakini sasa yeye hajui, lakini huwa pia yeye yuko na mchango mkubwa katika kuleta pesa pale nyumbani.
So kwa ufupi wewe ulikuwa unatumika. Babako alikuwa anakutumia wewe, nyota yako alikuwa anaitumia kuleta pesa pale nyumbani. Ni hivyo. Endelea ndugu yangu, pole lakini.
Sasa baada ya hapo nikaenda college nikasoma nikapata certificate nikarudi hii diploma hii, kwa sababu kule Marekani nilikuwa nimeanza kujichanganya na wachungaji na kuombewa mara zingine. Akasema sasa wewe na kuona mambo yetu hayaendi sawa kama zamani. Sasa saa hii diploma jifundishe mwenyewe.
Ashaanza kukata mawasiliano.
Nilikuwa na mbuzi hapo nyuma nikawauza wale mbuzi wangu nikajifundisha mwenyewe. Sasa nilipomaliza hii diploma nikaamua kuoa. Nikaoa. Hata bibi yangu pia alikuwa hataki kunioza tuseme, lakini kwa sababu ya ushauri na wale ndugu zangu wengine akanioza bibi. Na bibi yangu naye nilipompata, basi yeye ndo aliniamsha sana, kwa sababu yeye mwenzangu alizaliwa katika Ukristo na kwao nyumbani.
Simpigie Yesu makofi. Angalia, angalia, we, ngoja, ngoja. Uliamsha nani? Amen. Kuna mtu ashayeamsha mume wake mahali? Hebu nione kwa mikono ashayeamsha mume wake. Ulimwamsha, mbona hatuko naye? Bado amelala. Hajaamuka. Amen.
Unaona faida ya mwanamke akiwa Mkristo? Aliokoa mume wake. Wewe badala umuokoe unamwacha. Nione watu wakiachana tu hapa. Hakuna mtu ataachana na mume wake hapa. Uachane na nani? Break, nitakuombea mpaka arudi. Endelea ndugu yangu.
Sasa anasema kila nikilala mimi huamka usiku. Yeye ananiona lakini mimi mwenyewe huwa sioni. Wakati mwingine naamka na keti kwa kitanda hivi naongea peke yangu. Anaomba. Sasa mimi huwa wakati, kwa sababu nilikuwa sijamjua Mungu vizuri, namwambia mbona unapiga kelele? Anasema
wewe unaambiwa hivyo? Wewe unaambiwa hivyo? Ah, ngoja. Yaani wewe unasema kitu ambacho wengine hata sasa hivi wameambiwa. Sasa yule na mimi huwa nasema ni juzi baba nilisema ni wangapi ambao wakimuomba Mungu akirudi kwa nyumba ndio vita vimeanza? Ni wangapi? Badala ya kufanikiwa ndio unaharibikiwa. Unaona? Unaona hiyo? Ni kwa sababu gani unajua? Shetani ni mjanja sana. Si kwamba huyu mtu anaomba vibaya, anaomba vizuri vizuri sana. Na ndio maana shetani anataka kumharibia. Sasa huyu mtu hafai kuacha kuomba mpaka yule shetani atakaposhindwa. Haleluya. Unafikiri ni rahisi wewe Mungu akukubariki hivi na shetani anakuweka? Narudia tena. Ikiwa unaomba jambo lolote ili ufanikiwe, lakini bado kuna kung'ang'ana hapo, haimaanishi mahali unaenda si pabaya, ni pabaya. Haimaanishi pale mahali unaenda ni pabaya. Haimaanishi Mungu wako unayemuomba ni mbaya. Haimaanishi wewe hata saa zingine unakuwa ni mwenye dhambi, lakini hata ufahamu dhambi yako unayoifanya ni gani. Ni kwa sababu huyu anayekuangalia huyu anakutamani vibaya sana, na anajua ukibarikiwa utawafanya mpaka wengine waokoke, na yeye anataka aendelee kukukandamiza, na ndio maana analeta kila jaribu, analeta kila jaribu, analeta kila. Nikawahubiria kitabu cha Mathayo 4. Mama, nyinyi ni nani anajua kuomba hapa? Si nyinyi mnajua kuomba? Hata wengine mnafunga. Nikauliza swali. Hivi Yesu alifunga siku ngapi? 40. Wewe ushawahi siku 40? Na mtu akifunga siku 40 huwa ikoje kiroho? Huwa ikoje kiroho? Huwa ikoje kiroho? Bado hujanijibu. Ako na nguvu sana. Ako na nguvu sana. Na shetani hakujali jinsi Yesu alivyofunga. Haleluya. Alimfuata wapi? Huko huko mahali amefunga, hata hajajichafua, hata bado haja kunywa maji. Akamfuata. Sasa wewe unajiba kunywa maji. Mpaka unadanganya watu umefunga na hujafunga. Alafu shetani aogope wewe, akuogope wewe hata kwa sababu unaabudu Yerusalemu, hawezi kukuogopa. Kitu kitakacho kumfanya shetani akuogope ni kumshikilia Mungu sana. Na Biblia inasema akajaribiwa, akapelekwa pake kanisani. Na wewe umekuja wapi? Wewe na Yesu na wewe ni pastor, nani mwenye nguvu? Na shetani anamwambia anguka hapa. Kwa hiyo kanisa yako anguka. Nendeni mkasome hiyo. Ama msome saa hii, kwani mna haraka gani umekuja kanisani? Mathayo hiyo Yesu na Yohana 6 twende kwa haraka.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 4 kuanzia 1 inasema,
Ulikuwa unafikiri ni kupenda wewe kumwambia bibi yake anafanya kelele? Ehe. Huyo bibi angekuwa hapa hata tungemzawadia, lakini wacha ukuje naye tumzawadie yeye. Wewe unaweza enda hapo. Wacha akuje. Ehe.
Amen.
Ehe.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
Hata saa zingine kupandishwa na Roho kwenda kufunga ni shida, ndio inakufanya ufunge. Ni umegombezwa na mume wako ndio unafanya unasema Roho amenipandisha.